Tusomeni Torati 16, anza mstari ule wa 16, ndipo tutaona sikukuu zake Yawe zilivyogawanywa mara tatu kila mwaka. Hebu tusomeni Torati 16, anza mstari ule wa 16, ndipo tutaona sikukuu zake Yawe zilivyogawanywa mara tatu kila mwaka. Pasaka ndiyo sikukuu ya kwanza, Majuma ndiyo sikukuu ya pili, Vibanda ndiyo sikukuu ya tatu. Hizo ziliwekwa na Yawe tangu mwanzoni. Pasaka ndiyo sikukuu ya kwanza, Majuma ndiyo sikukuu ya pili, Vibanda ndiyo sikukuu ya tatu. Hizo ziliwekwa na Yawe tangu mwanzoni. Na tukumbukeni wana wa Israeli wakati walipokuwa katika safari, sikukuu ya Yawe iliwapata njiani, walisherekea kama walivyoagizwa. Na tukumbukeni wana wa Israeli wakati walipokuwa katika safari, sikukuu ya Yawe iliwapata njiani, walisherekea kama walivyoagizwa. Pasaka ndiyo sikukuu ya kwanza, Majuma ndiyo sikukuu ya pili, Vibanda ndiyo sikukuu ya tatu. Hizo ziliwekwa na Yawe tangu mwanzoni. Pasaka ndiyo sikukuu ya kwanza, Majuma ndiyo sikukuu ya pili, Vibanda ndiyo sikukuu ya tatu. Hizo ziliwekwa na Yawe tangu mwanzoni. Na tumtiini Yawe aliyetuumba, tena tutimize yote yanayompendeza, ndipo mimi nawe tukaweze kuandikwa katika kitabu cha uzima wa milele. Na tumtiini Yawe aliyetuumba, tena tutimize yote yanayompendeza, ndipo mimi nawe tukaweze kuandikwa katika kitabu cha uzima wa milele. Pasaka ndiyo sikukuu ya kwanza, Majuma ndiyo sikukuu ya pili, Vibanda ndiyo sikukuu ya tatu. Hizo ziliwekwa na Yawe tangu mwanzoni. Pasaka ndiyo sikukuu ya kwanza, Majuma ndiyo sikukuu ya pili, Vibanda ndiyo sikukuu ya tatu. Hizo ziliwekwa na Yawe tangu mwanzoni. Pasaka ndiyo sikukuu ya kwanza, Majuma ndiyo sikukuu ya pili, Vibanda ndiyo sikukuu ya tatu. Hizo ziliwekwa na